Ni mbili. Kwanza tutamkaribisha Mzee Shayo. Mzee Shayo huyu ni kijana wa Mtume Mwamposa, anafanya ibada hapa, naye ameamua tu kujiita Mzee Shayo, lakini ni kijana. Baada ya hapo tutamkaribisha Emmanuel Mgogo. Mzee Shayo, haraka haraka, karibu popote pale ulipo. Leo hujavaa lile koti kubwa ambalo vifungo vinapishana. Makofi mengi kwa Mzee Shayo.
Lile nimefua jana halijakauka. Sasa imebidi tu nipendeze. Mama arise. Usiogope. Jamani, arise. Usiogope. Unajua hapa mbele panachanganya, unajua watu ni wengi. Unaweza uelewe. Hata wale watu wanaokuja kutoa ushuhuda wanavyochanganya maneno inabidi muwaelewe. Unawaangalia watu hivi unaona kama wanaweza hawakusikii na una mic. Arise! Siogope! Wanaanza kwa majina, anaitwa Gordon John. Mtume, mimi nimeteseka sana. Wanaambia tuambie umeteseka, wewe unatokea wapi? Mtume, mimi mwaka 2000 tuambie unatokea wapi? Mtume, mama yangu mimi alinitelekeza alivyo. Tuambie wewe ni wa mkoa gani? Unaeleza, unasema mtume, mimi nimeteseka, sasa hivi ni maskini, ninaamini kupitia upako huu. Nikamwambia sasa tuambie nini kimetokea baada ya mtume. Kwanza nilivyokuwa la tatu, mzazi wangu alinipeleka kwa waganga. Ehe, nani alikuonyesha madhabahu ya Arise and Shine? Kwa sababu darasa la tatu nilifeli. Mtume, unapataga shida hapa mbele panachanganya nyie. Mwingine anakuja Arise anaiacha, anaendelea and shine. Yaani mwe mnaelewa. Anasema baada ya hapa nikaona kupitia redio na TV, ndio nikaanza kujiungamanisha. Ehe, tuambie baada ya hapo nini kikatokea? Kwa sababu mama yangu alinipeleka kwa waganga, tuliteseka sana. Mungu awasaidie. Lakini yote ya yote tumefanya nini? Tumetendewa. Walokole tuna mambo mengi, tunapitia vitu tofauti. Unakuja ibadani, ni wakati wa maombi, lakini una mambo mengi, kuna vitu inabidi ufanye wakati, yani unajua unachanganya. Mtu anasema tusimame tuombe, sema Mungu tunakushukuru, mambo ni mengi. Baba asante kwa ajili ya neema yako. Mungu anafanya nani, nakupigia, niko kwenye ibada, robo shaka taraba sheremora. Mungu tuokoe katika jina la Yesu. Nani, toa maharage kwenye friji nikitoka ibadani tu nani? Karaba shataraba. Yaani mambo ni mengi, watoto inabidi wale na inabidi umuombe Mungu. Mbaya zaidi mtume, kuna mahali inachanganyaga pale unasema simameni, ombeni rehema, tubuni. Sasa unajua kuna baadhi ya dhambi huwezi ukataja kwa sauti. Na mko wengi, jirani yako mko hapa na mnaheshimiana kweli. Mmesalimiana shalom shalom shalom. Anakuona mtu wa maana. Mtume anasema tubu. Mwambie Mungu nini umekosea, na wewe unajua ni mwizi na una tamaa. Unasubiria ile watu wote wananiuza, Mungu mimi ni mwizi, Mungu mimi nina tamaa, Mungu mimi nibadilishe Mungu wangu. Mtume sasa anasema toa sauti. Mtume, mambo ni mengi. Yaani lazima kuna maneno una ndani tu. Mungu wewe unajua jinsi gani ambavyo mimi nakuona. Kuna ule muda sasa kunakuwa sasa ni muda wa uponyaji. Tunasema haya, popote pale ulipo, mkono wako weka mahali unapoumwa. Na wewe ni umeme unakusumbua ni mwaka sasa. Unasema Baba, angalia jicho lako la ndani, tazama. Unagusaje?
Nafikiri wote tumeangalia movie ya Yesu. Hivi movie ya Yesu vile walivyokuwa wanaongea ndio hivyo ambavyo waliongea kweli? Naam, naye Petro akaenda Galilaya. Akamwambia Maria, Bikira Maria, njoo tunywe chai ya rangi. Walikuwa wanaongea vile jamani, au ni ile movie? Maana unajua kila mtu anajua Yesu anaongea vile. Petro, ni nani ameenda Bethlehem? Hapana, ni mimi Rabi. Lakini kwenye Biblia kuna vitu hawajatuambia, labda tuseme labda Yesu kuna muda alikuwa anaenda kuoga. Yaani hajaandikwa, vitu vingine wameruka. Wanasema jamani, ni nani amechukua taulo langu? Ni Yuda ama ni Petro? Anakuja Bartholomayo, ni mimi Rabi, niliogea asubuhi, nilikuwa na wahi madhabahuni. Jamani, asanteni sana, Mungu awabariki. Mtume nakushukuru.
Asante,